Ilmu ya kutazama. Ina maana umepachikwa maswali, basi unarudi katika vitabu, unafungua fatwa mbalimbali za wanawachuoni. Yani ni ilmu ambayo huwezi kuijibu kichwani kutokana na uzito wake na upana wake, lazima urudi katika vitabu. Lakini iko ilmu ambayo kila Muislamu lazima ajue, na asipojua atakuja kusimamishwa siku ya mwisho. Kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, sifa zake, majina yake. Wangapi leo wamehifadhi majina ya Allah? 99. Inna lillahi 99 isman faman ahsaha dakhala aljanna. Hakika ya Allah ana majina 99, yoyote atakayefanikiwa kuyahifadhi anaingia peponi. Nani anaweza kunisomea nusu yake tu? 99 gawanya mara mbili ngapi? 45. Alafu unasema unamtambua jina lake umjui. Hivi mtu usiyemjua jina unamtambua? Ha? Lakini ulize sasa, hili kapu la Jahannam lililoanza juzi, si mnalijua? Wao wanaita nini? World Cup, si ndio? Kapu la Jahannam limeshushwa rasmi kukusanya watu. Sasa hivi sala za jamaa hutokuta watu. Sasa hivi durusu mbalimbali hutomkuta mtu. Mtu anakaa anaangalia, anamshangilia kafiri. La tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya, mwanzo wa Suratul Mumtahina. Na anawajua majina yote imamu, majina yote yanajulikana, mingine haina hata spelling, hata kuandika ujui. Hi ho Ronaldinho, hebu andika Ronaldinho kama unajua wewe. Anayajua majina ya Allah hajui, bado hujamtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Yani maarifa ya Allah ni ilmu pana. Kumtambua tu peke yake ni kitu kizito sana. Alafu kuitambua Uislamu na kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa dalili. Leo kuna watu wanampenda Mtume lakini wanavuka mipaka kwa madai haya ya kumpenda Mtume, anakuja anapewa vyeo ambavyo sio vya kwake. Nitakwambia kitu kimoja. Moja ya masiku Mtume amerudi katika vita, mwanamama mmoja walifurahi, walifanya kama si vita, ilikuwa katika sikukuu ya Idi, kitu kama hicho. Anaimba mashairi, hadithi sahihi, haina wasiwasi. Katika kusifu kavuka mipaka, akasema wafina nabiyun ya'lamu ma fi ghadi, na hapa kulia tuna mtume anajua mambo ya kesho. Mtume hapendi kufagiliwa jamani. La tatruni kama atrati nasara ibn Maryam. Jamani, msinisifu sana, mimi sihitaji sifa zenu. Huyu bwana kasifiwa na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani. Ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Alafu allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Alafu wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna faauha ila abdihi ma auha ma kadhaba alfuadu ma raa afatumarunahu ala ma yara walaqad jaahu nazlatan ukhra ma zagha albasaru wama tagha. Amesifiwa Mtume, moyo wake ulivyokuwa madhubuti siku ya Miraji, macho yake yalivyokuwa. Akaambiwa wa innaka la ala khuluqin adhim. Mtume akasema, ewe mwanamke, stop hapo hapo, unanivalisha kiremba sio cha kwangu. Achana na maneno haya ya shirki. Masahaba wanampenda Mtume, wanasema kesho tutaonana insha Allahu wa shi'ta, Allah akipenda na wewe Mtume ukipenda. Mtume asema hapana, da anka, achana na maneno haya, mimi nani mpaka nipende? Sema insha Allah peke yake. Anamfundisha Abdullah ibn Abbas akiwa mdogo, anamwambia ya ghulam, inni uallimuka kalimatin ihfadhillaha yahfadhka ihfadhillaha tajidhu tujahaka idha sa'alta fas'alillaha wa idha ista'anta fasta'in billahi. Ni mdogo, yaghrizu aqidata at-tauhid fi mukhi Abdullah ibn Abbas wa huwa ma zala ghulama.
Alikuwa akipandikiza aqida iliyosalimika katika ubongo wa Abdullah ibn Abbas akiwa bado mtoto mdogo. Nani anafanya sisi, mimi na nyinyi katika hilo? Nani anamuita mtoto wake anamuuliza Mungu yuko wapi? Ukinijibu nakupa pipi. Wewe unaweza kudharau ukasema simple tu huyo. Lakini angakumbuka yule mwanamke aliyomtukana mchunga mbuzi, kesi ilipokuja kwa Bwana Mtume, alisema nini Bwana Mtume? Aina Allah, Mungu yuko wapi? Akasema fi samaa, yuko mbinguni. Man ana, mimi nani? Rasulullah. Akasema basi tumemsamehe, hakika yake ni muumini. Tuko pamoja Waislamu? Kwa hiyo wanadamu wote wamo ndani ya hasara isipokuwa watu wanne, illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini na wakatenda matendo yaliyo mema. Watawasau bilhaqi, na wakahusiana juu ya nini? Juu ya haki. Tunafahamu haki ni nini? Qur'an nasema alhaqu ahaqu an yuttaba, haki ndiyo ina haki zaidi ya kufatwa. Afaman yahdi lilhaqi ahaqu an yuttaba amman la yahdi ila alhaq. Na ukisikia haki ni sheria zilizosalimika na zikanyoka. Ni pale aliposema taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abadan, nimekuacheni vitu viwili, mkitaka msipotee, msipinde pinde, shikamaneni na vitu viwili hivyo, hamtopotea baada yangu milele. Akasema nini na nini? Kitab Allahi wa sunnati, kitabu cha Allah na sunna zangu, na ndiyo haki hiyo. Na Imamu Shafi'i anasema alilmu qala Allahu wa qala rasuluhu wa qala as-sahabatu wama siwa dhalika fawasawisu shaitani. Ilmu halisi ni kile kitendo msemaji anasimama na kupeni mawaidha, anasema Allah kasema, Mtume kasema, masahaba wamesema, wanawachuoni wamesema, basi. Na hakuna hadithi ya sungura na fisi. Anakuja mtu msikitini baada ya kuwafaidisha Waislamu, basi Waislamu nikwambieni kitu kimoja. Siku moja bwana shehe kasimama akatoa mawaidha, akarefusha sana, watu wote wakaondoka, kabaki mtu mmoja. Basi yule bwana alipobaki akawa analia tu, shekhe akapatwa na munkar, akaendelea akaendelea kumpandisha imani, mwisho anasema jazakallahu khair, hawa watu wote hawana imani shekhe, eti wameona muda unakwenda, wamenikimbia, hawataki kusikiza maneno ya Allah, lakini wewe mashallah kiboko una imani, Mungu akulipe. Yule jamaa akafuta machozi akasema, shehe, sio hivyo. Kwa nini? Amiliki mawaidha yako alikuwa naweka natia umra tolea umra, kumbe nini? Ndevu zako nafanana na beberu wangu alionipotea. Sasa haya maneno ya kumwambia Muislamu haya inahusiana na nini msikiti? Inahusiana na nini maiki hii? Hebu niambieni Waislamu. Qur'an nasema fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id, kumbusha kupitia katika Qur'ani kwa yule mwenye kuogopa adhabu za Allah. Sasa hapo umemkumbusha adhabu mtu. Sasa ndugu zangu Waislamu, ili mujue kuwa mupo katika haki ni kujisalimisha na sharia za Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapiga vita wa sunna wamekuwa wengi zama hizi. Wenye kudai wanafata sunna ili hali hawakuna sunna wanachokifuata wamekuwa wengi. Laqad kathura almuddaun, hakika wenye kudai wamekuwa wengi. Wa qalla almuttabi'un, na wamekuwa wachache wafuasi wa sunna. Wenye kufuata haki ni wachache, lakini wenye kudai wamekuwa wengi. Ndipo yule mwana wa chuoni alipokuwa anazungumzia mambo manne akasema alilmu wa huwa ma'rifatu alabdi rabbahu wa nabiyahu wa dinahu bil adilla. Jambo la pili akasema alamalu bihi, kuifanyia kazi ilmu aliyokupa Allah. Na wanawachuoni wanasema ilmu ina zaka, na zaka yake ni kufikisha kama ambavyo umepewa, bila ya kumfurahisha mtu na bila ya kukusudia kulipiza kisasi na mtu kupitia katika ilmu hiyo.
Alamalu bihi, lazima ilmu uifanyie kazi. Baada ya kumwamini Allah ukawa una ilmu, ilmu yako lazima uifanyie kazi. Al-Imam al-Bukhari anasema fabadaa bililmi qabla alqawli wal'amali. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anamzindua mtume alimwambia fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walilmu'minin. Fa'lam maanake jua, tambua, fahamu vizuri, ni kumjua Allah ya kwamba hapana mola isipokuwa Allah. Kwanza ni kujua, baada ya kujua ndo kufanya nini? Kutenda. Leo wengi wetu tunatenda kabla ya kujua, na ndio maana tunakuwa zada fitini ballah. Udongo uliorowana baada ya kukausha matope yanaongezwa maji, inakuwa ni urojo sasa. Na Ibnu Abdul Barri katika kitabu chake cha Fadailul Ilmi anasema al-ilmu manaqil wa darajat wa rutab. Ilmu jamani ni hatua baada ya hatua. Fala yajuzu taaddiha au taaddiyaha, haifai kabisa kuruka taratibu za ilmu. Faman taaddaha jahilan zalla, mwenye kwenda kinyume na njia taratibu za ilmu kama ilivyowekwa kwa kutojua, hakika ametereza huyo. Waman taaddaha amidan, na mwenye kwenda kinyume na taratibu za ilmu hatua baada ya hatua kwa kujua, dhalla, hakika huyo amepotea. Fa awwalul ilmi hifdhu kitabillahi wa tafaquhihi, hatua ya kwanza kabisa ya ilmu ni kuhifadhi kitabu cha Allah na kuingia in deep ndani yake. Mtume anasema nimekuacheni vitu viwili. Kitu gani na kitu gani ndugu zangu? Kitabu na sunna. Nyinyi mmekosea, mimi nitakwambieni. Mtume kasema nimekuacheni vitu viwili. Cha kwanza kasema sunna zangu, cha pili kasema kitabu cha Allah. Si ndio? Au nimekosea mimi, mmekosea nyie? Mimi sijasikia. Nani kakosea? Mimi eh? Lakini kwa tunavyokwenda sisi tunasema hivyo, sunna kwanza, kitabu cha pili. Na ukitaka kupata ushahidi, wana wa sunna wote misikiti yao siku ya ikiingia Ramadhani tuangalia, wajanja wote wanarudi nyuma, hakuna kusalisha tarawih. Kwa nini? Vifua vibovu, jumba bovu, hakuna aliyehifadhi Qurani. Watu wamehifadhi hadithi, nahau, jaa zaidun, jaa fi'lu madhi, zaidun kadha wa kadha, majrurun bihi wa jarun wa jana nini. Sawa, uhodari wote wa kuhifadhi maneno ya Kiarabu haya. Kitabu cha Allah kiko wapi? Katika Suratul Ankabut anasema bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilma. Qur'ani ni aya zilizo wazi zimehifadhiwa katika vifua vya wale waliopewa nini? Ilmu. Madai wa Tanzania 99% wanakosea aya za Qur'ani. Mimi nakupeni wazi kabisa. Utamsikia mtu anasema Allah kasema fadhakir fa inna dhikra fadhakir, sio kwa fee baba yangu. Hata hiyo nashindwa kubadilisha basi. Hakuna sehemu imeandikwa fadhakir, ni wadhakir kwa wao. Wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Lakini wengi tunaburuza fadhakir fadhakir. Akisimama ana ufasaha, hadithi yuko fiti, balagha yuko fati, yuko kitabu cha Allah ukijua una faida gani basi? Tuko moja Waislamu. Katika Al-Majmu' kitabu cha Al-Imam An-Nawawi juzuu ya kwanza nambari 63, Al-Imam An-Nawawi anasema kana salafu la yuallimuna al-haditha wal-fiqha illa liman yahfadhu al-Qur'ana. Salafu salih walikuwa wana tabia, hawako tayari kumsomesha mtu fani ya hadithi au fiqhi isipokuwa kwa yule aliyohifadhi Qur'ani. Leo nitakwambia kuhifadhi Qur'ani sio lazima. Nipe kipengele kinasema kuhifadhi Qur'ani lazima. Sawa, mimi nakubaliana na wewe. Mtume akasema khairukum man ta'allama, mbora wenu mwenye kujifunza, akasema mwenye kuhifadhi. Lakini kuhifadhi nako kuna hadithi nyingi inaunga mkono haya. Na wewe kaida zako za Kiarabu zote ulizohifadhi na mashairi yako haya ya kinahau, ya kifiki, ya kihadithi, Utasikia mtu anasoma hadithi moja atakuletea silsila nzima, hadathana fulanun qala abuhu an jaddihi an Uthmana an Ahmad an fulani an fulani an fulani. Yeye anaona ujiko kitabu cha Mungu mweupe. Niambieni sasa. Na Mtume katika hadithi iliyokuja katika Jami'u Tirmidhi anasema inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kalbaiti alkharabi, yeyote ambaye kifuani hana chochote katika Qur'ani, kifua chake ni jumba bovu. Sasa kwa nini umepata ushehe msikitini na umekuwa dai wakati Qur'ani huna? Na Mtume kakataza, hadithi iko ya ummul qauma aktharuhum qur'ana au a'lamuhum qur'ana, anayefaa kuwa imamu wa watu ni yule aliyowazidi Qur'ani. Tuko pamoja Waislamu? Na katika hadithi anasema yuqalu li sahibi alqur'ani, ataambiwa aliyohifadhi Qur'ani, iqra wartaqi, soma, panda katika ngazi za pepo, fa inna manzilataka inda akhiri ayatin tatluha, leo makazi yako ni pale ambapo aya ya mwisho pale utakapoishia. Haya mwenzangu, mimi sura zako ni kuanzia alhamdu mpaka tabatiada, ndio umesoma alhamdu umefika mpaka fi jidi ya hablu min masad, unajikuta upo kwenye ngazi za pepo. Tunaambia nyumba yako ndio hii, kaa kwenye ngazi. Tuko pamoja Waislamu? Ni serious kabisa. Nasema hivi, la yumkin an nutabiqa sunnata bighairi alquran wala yumkin an nastaghniya ani alquran. Hatuwezi hata kidogo, hata kwa bahati mbaya, kutabik sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ikiwa hatufahamu Qurani. Nitakupeni ushahidi tu. Wana wa sunna mumo kwanza hapa tupo eh? Kuna sunna ya salatu llail, tahajjud, tunaifahamu, si ndio? Alhamdulillah, wengi wetu tunaswali tahajjud. Utaamka vipi? Kuna masharti ya kuamka tahajjud. Wa Qur'an al-fajri inna Qur'an al-fajri kana mashhudan, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Umeona? Na Qur'ani ya alfajiri, alfajiri imamu anaposwalisha alfajiri. Na ndio maana watu wa sunna katika misikiti yao alfajiri wanasoma sura ndefu, ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa imamu ikiwa sura zake ni kuanzia qul huwallahu mpaka watini, atasoma sura ndefu moja. Pili, Mtume akaambiwa kupitia katika swala ya tahajjud, fatahajjat bihi, dhamiri inarudi kwa Qur'ani iliyotajwa katika aya ya kwanza, na kupitia katika sala yako ya tahajjud, amka, sali, simama kwa kupitia kusoma Qur'ani katika sala yako ya tahajjud. Haya, nani ana uwezo wa kuswali tahajjud peke yake akachapa kila rakaa au rakaa zote 8 juzu moja? Nani? Ina maana tahajjud yetu haikamiliki, sio kama ya Mtume. Kwa nini? Kwa sababu tuko mbali na Qur'ani, hatujahifadhi sisi. Sasa ndugu Waislamu, watawasau bilhaqi, na tukihusiana juu ya mambo ya haki yaliyo mema na mazuri katika kuelekezana kufuata kitabu na sunna, watawasau bisabri, na lazima tupeane wasia wa kufuata wa kuwa na subira. Kwa nini? Ndipo anaelekeza mwanawachuoni yule aliposema alilmu wa huwa ma'rifatu al-abdi rabbahu wa dinahu wa nabiyahu bil adilla. Ya pili akasema al-amalu bihadha al-ilmi, kufanyia kazi ilmu. Baada ya kujua uifanyie kazi, baada ya kuifanyia kazi ad-da'watu ilayhi, ni kulingania watu, ndio watawaso bil haqi. Baada ya kulingania ndio as-sabru ala al-adha fihi, kuwa na subira juu ya maudhi yatakayokupata, ndio watawaso bis-sabri. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala thabata anhu annahu qala laula ma anzala Allahu ala khalqihi illa hadhihi as-sura lakafatuhum. Allah subhanahu wa ta'ala lau asingeliteremsha katika Qur'ani sura yoyote isipokuwa hii wal asri, ingeliwatosha. Wasia wangu kwenu, tujifunze ilmu ya sheria katika yale mambo ya msingi kabisa. Baada ya kujifunza kumtambua Allah, Na mtume na dini kwa dalili na kwa ushahidi. Tukaja ilmu hiyo tukaifanyia kazi, tukalingania katika mambo ya haki na tukawa wenye subira, biidhnillahi taala tutafanikiwa. Da'wa inahitaji subira. Mwisho wa suratu Al-Ahqaf mtume anaambiwa fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, fanya subira ewe Muhammad kama ambavyo wamefanya subira ulul azmi, wale mitume wanne wale wazito waliopata misukosuko katika da'wa zao. Wala tastajil lahum, usiwe na pupa nao. Na mtume ndipo na yeye akaingia katika wenye wafanya subira, na ulul azmi ni watano: Nabiyullahi Nuh alayhi salam, Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam, Nabiyullahi Musa alayhi salam, Nabiyullahi Isa alayhi salam, Nabiyullahi Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndugu Waislam, tupo katika kipindi kigumu, kipindi ambacho Uislamu unahitaji madai wenye kuelekeza watu juu ya masala ya haki, wenye kuwarudisha watu katika kitabu na sunna. Tupo katika zama ambazo Mtume amesema kama ambavyo al-Imamu al-Hakim alivyoipitisha na al-Albani ameipitisha katika as-silsila as-sahiha kwa nambari 786, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, zitakuja zama zilizo ngumu kabisa juu ya umma wangu, almutamassiku bisunnati inda ikhtilafi ummati kalqabidhi ala aljamri, yoyote atakayeshikamana na sunna yangu zama hizo katika kipindi kigumu kabisa, katika kipindi cha umma wangu kufarakana, hakika huyo atakuwa sawa na aliyoshika kaa la moto. Ukiwa tayari kushika kaa la moto ambayo ni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukawa tayari kuunguza viganja vyako viwili, lakini ujue mwisho utapata mapumziko mbele ya Allah siku ya siku. Fanya hivyo. Ukiona moto unakuzidi sana, imani yako ni dhaifu, ukaamua kutupa, basi elewa ya kuwa umetupa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ila huna, na mpaka hapa naomba tuishie hapa, na najua muhadhara mmoja tu hautoshi, japokuwa kesho asubuhi tutaelekea Kifaru, tutakuwa tuna muhadhara, na Jumatatu biidhnillahi tutarejea katika jiji letu la gharama, Dar es Salaam. Jiji la gharama haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama, ukishindwa Dar es Salaam utahama, kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Tutarudi huko insha Allah, lakini mnamo tarehe 7, 8, 10 mwezi wa 7, kwenye tarehe 7, 8, 9, 10 mwezi wa 7 biidhnillah tutakuwa tuna misafara mingine mikubwa katika mikoa hii ya Moshi, Arusha. Lakini mimi wakati huo sitakuwa dai au muhadhiri, nitakuwa msindikizaji wa mashekhe wakubwa kabisa kutokea katika nchi ya Yemen na nchi ya Saudi Arabia. Huyo mmoja wa Yemen ni mufti wa Hadharmauti nzima, katika wanafunzi wakubwa kabisa wa Al-Allama Ibn Baz rahimahumullahu ta'ala. Kwa hiyo mimi nitaambatana nao biidhnillah kama Allah atatupa nguvu na afya insha Allah. Tutapita kote huko kutoa faida na katika kukumbushana. Mpaka hapa naomba niseme subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan. Barakallahu fika sheikh wa iyyak sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama niliwasiliana na Sheikh kabla, vitabu vinatuongoza tuseme, tunasema. Ikitokea tumekusema fabiha wa neema, basi waidhika mwenyewe ndani kwa ndani. Lakini tunamuomba Sheikh kwa msafara huwa anautaja utakaopita hapa, asiusahau msikiti huu, bahati nzuri ashauona huo msafara ufike hapa, nao pia watupe chochote ambacho insha Allah tunaweza kufaidika nacho katika maisha yetu.
Mimi ningemuomba shekhe atupe nafasi, labda kama kuna mtu anahitaji kuelewa jambo ndani ya mada na nje ya mada, lakini ndani ya mada min babi aula, amuulize, na tunategemea kwamba na uchovu wake inshallah atatusaidia kutatua hapo mahala ambapo hatukuelewa vizuri. Si ustaarabu. Mtu yupo ameongea, umemsikia, ameshaondoka, ukaanza mwenyewe kujichanganya. Hapa mimi nahisi alisema hivi, mbona ukuuliza? Huyu bwana anaonekana ni msomi kijana, sasa kuna tatizo gani? Hawapo wajinga wazee, hamna. Sasa msomi kijana si aibu. Kwa hiyo tunarudisha maiki kwenu. Yule mwenye swali, maswali mawili matatu yaulizwe ili atutatulie mahala ambapo nahisi wewe umemsikiliza na likajiunda tatizo. Uwanja uko kwenu. Naam. Inayotoka karibu kila mtu anaichukua. Sasa mimi nasema kwa sababu gani? Hilo namjibia yeye. Kwa sababu hajaja hapa kujisifu. Na huenda akashindwa kulijibu kwa sababu ataonekana najisifu. Ana mambo kama manne. Kwanza, amesoma. Pili, ana uhakika walichokisoma kwamba ndiyo dini na ndiyo elimu. Tatu, ana vitabu. Kimsikiliza namna anavyoongea kwamba ana vitabu vya kutosha. Nne na la mwisho, anao muda wa kupitia vitabu vyake. Ndiyo maana anakubalika. Nikikosea shekhe, mezea hilo, niachie mwenyewe. Mwingine? Naam.
Mimi nauliza katika mada ambayo amezungumza hapo, akasema yule ambaye atamwendea mpiga ramli kisha ibada yake ikakataliwa kwa siku 40. Sasa je, nadhani je ipo kwenye kuna dalili, yani hadithi ambayo iko kwenye vitabu au ni maneno ya mashehe mbalimbali tuna kwa kutoa uelezi. Nataka nijue.
Nisimalize yote, lakini yeye alisoma hadithi, labda kumsikiza vizuri. Karibu shekhe.
Ndugu yangu anauliza, anasema ukienda kwa mpiga ramli ukimwamini umeyakufuru yaliyoteremshwa juu ya Muhammad, na usipomwamini sala zako hazikubaliwi siku 40. Sasa ni maneno tu ya wanawachuoni au hadithi za Mtume? Mimi nafikiri Waislamu wengi wanajua haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni ahadithun sahiha, hadithi zilizo sahihi ambazo zinapatikana katika vitabu vya As-Sunan al-Ummahatu as-Sitta, na ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, hadithi ambayo haina shaka, na kama utahitaji basi unaweza ukanipa kazi hiyo, nikachukua namba yako ya simu nikakutumia hadithi kapokea nani, kwa nambari ngapi, hadithi ya nambari gani, ukurasa gani, kwa ushahidi wote mpaka wewe utaridhia. Lakini ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na hakuna katika wanawachuoni wa hadithi aliyeponda au kupinga hadithi hizi mbili. Wallahu alam.
Naam, kuna swali inaonekana linatoka kwa kina mama, anasema assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ukitaka kujiepusha na mtu ambaye anamshirikisha Allah, kwa maana anaenda kwa waganga kila wakati, na mimi ni mwanamke naolewa, nifanyeje?
Ikiwa mshirikina huyo mama huyo anamkusudia ni mume wake, manake ndivyo inavyoonyesha haraka haraka, si ndio? Katika itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa, kabla ya kumtenga mtu, kumkimbia, kumbadiisha, kumfasikisha, kumkufurisha, kwanza lazima ukaa naye umbainishie haki. Ndio itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa. Ushahidi uko mwingi tena wa kumwaga. Na katika wanadamu wote Yule aliyofikia kukufuru kufuru zito ni Firauni. Allah anasema fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la, kasema yeye ndo nani? Mungu tena mkuu, si ndio jamani? Kufuru sio kufuru. Lakini Musa na Harun walipotumwa kwa Firauni, Qur'ani ikawaambia idhhaba ila firauna innahu tagha, nendeni kwa Firauni amechupa mipaka. Mkamfanyeje? Mumpige vibao, mumpige nani fimbo au upanga? Hapana. Faqula lahu qawlan layyinan, kampeni maneno yaliyo laini pamoja na kukufuru kwake. La'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda akakumbuka au akapatwa na hofu na uoga juu ya maneno mazuri utakayompa. Asikudanganye mtu, uslubu ulio mzuri, nasaha zilizokuwa zina upole na maneno mazuri siku zote hujenga jazba, hamasa, matusi yanakimbiza watu katika dini ya Allah. Ina maana mpe nasaha mume huyo. Ikiwa huna ufasaha wa kumpa nasaha, nunua kanda za mashehe zinazoonyesha uzito wa shirki, nunua vitabu muonyeshe, nenda kwa mashehe mbalimbali wamwambie, apewe nasaha sana. Ikiwa ujumbe umemfikia mara kwa mara, bado ana ubishi na imani iliyo dhaifu, basi alwalau walbarau itafanya kazi wakati huo. Nafikiri nimeeleweka jamani, wallahu a'lam.
Alwarau walbarau maanake kuepukana naye, ndicho alikusudia hapo. Huyu mwingine ni ameandika vizuri tu, amesifia karibu CD zote ambazo umewahi kuzitoa ameshazinunua nazo. Anachosema yeye anakuombea Allah uendelee kutoa faida kwa Waislamu maeneo mbalimbali, na Mwenyezi Mungu aweke baraka ili watu waweze kufanyia kazi wanayoyasikia.
Amin ya rabbil alamin. Amin ya rabbil alamin. Amin ya rabbil alamin. Amin ya rabbil alamin.
Naam.
Au ma malakat aimanukum. Sasa tunachotaka kuelewa mie ni hawa au ma malakat aimanukum. Je, ni wapi katika zama hizi hapa wapo au la? Kwa dalili na
Acha nikuwekee wazi swali lako alafu mpe maiki.
Ndugu yangu, naam.
Rudia. Rudia.
Swali la pili kwamba Mwenyezi
Mawili, ila la kwanza, uliza la pili.
Mungu anasema kwamba siku ya Kiyama baada ya hisabu kufanywa ataambia watu kwamba ingieni na wake zenu peponi. Mfano mimi mwenyewe labda nikawa na mke wangu ni mcha Mungu, lakini mazingira yakaonyesha kwamba labda watu wote wawili wataingia peponi, lakini mimi mke wangu nikafa mimi nikamwacha mke wangu. Sasa mke wangu akaolewa na mcha Mungu zaidi kuliko ni mimi. Sasa je, yule mwanamke huko peponi atakuwa ni wa nani?
Maswali yote ni mazuri. Swali la kwanza nasema isipokuwa kwa wake zao na wale watumwa wao waliowamiliki. Ikatumika neno la na wale waliomilikiwa na mikono yao ya kiume. Sasa ina maana zama hizi wapo hawa watu? Ndugu zangu, aya hizi zimeteremka mwanzo wa Uislamu, na kipindi hicho kweli masahaba na Waislamu wa zama za Mtume walikuwa wanaruhusiwa kuwaingilia wafanyakazi wao na haikuwa zinaa kwa nasi ya Qur'ani kama ambavyo umesoma aya wewe mwenyewe. Lakini Uislamu, katika mambo ambayo Uislamu umekuja kuondoa na kutokomeza ni utumwa. Na mpaka hivi leo tunazungumza mimi na wewe tarehe 12 mwezi wa 6 2010, Jumamosi ya leo, sidhani kama katika ulimwengu huu kuna kitu kinaitwa watumwa. Inawana hao wanaoitwa ma house girl, fanyakazi wetu wa ndani, hao sio watumwa. Ushahidi wa hilo, wanapokea mishahara. Ushahidi wa hilo, anaweza akasitisha kibarua kaondoka. Mtumwa ni mtu ambaye hafukuruti, yani kokote hawezi kwenda. Ina maana leo ukisema namuingilia mfanyakazi wako kwa imani kwamba huyu ni mjakazi au mtumwa, hakika utakuwa umezini. Utumwa haupo tena, na kama upo basi ni 1% 2%, na sio hapa Tanzania, labda sio nchi gani kwa ambako Uislamu bado haujakita vizuri.
Kama Mauritania kidogo huko
Sheikh ananikumbusha sema Mauritania na Mali kuna sehemu ambazo mambo haya yapo.
na Mali sehemu.
Sisi wa Tanzania Hayo hatuna na kuna haja kuumiza akili kwa hayo, kwa sababu hao tena hawaruhusiwi kuingiliwa na sisi. Swali la kwanza. Swali la pili, anasema ndugu yangu, Qur'ani inasema udkhulul jannata antum wa azwajukum bima kuntum tahbarun, au kama ilivyokuja kwamba ingieni peponi nyinyi na wake zenu. Ikiwa mimi nimefariki nikamwacha mke wangu baada ya kumaliza eda akapata mwanaume mcha Mungu zaidi ya mimi akaishi naye. Sasa siku ya kiyama atakuwa nani mume wake? Mimi au yule wa mwisho? Na isitoshe wa mwisho yule kanizidi ucha Mungu mimi. Ushahidi unasema hivi, na wanawachuoni wanasema ya kuwa mke wakati huo atakhiarishwa, bimaana ataambiwa hiari yake, achague kati ya wewe ambaye alikukalia eda au yule mwingine. Atakayemteua yeye ndiye atakayekuwa mume wake peponi. Wallahu a'lam.
Naam, kuna swali hapa naomba silijibu kwa sababu ni refu, muda hautatosha. Uhalali ubidaa wa maulidi na kumsifu Mtume tunavyofanya uko wapi? Hili halikumleta. Kama ataona linafaa basi alijibu, kwa sababu linahitaji mada maalum. Hapa kuna swali hili naomba ulijibu kwa mafupi, na hizo nimeshalijibu, lakini limekuja kwa njia nyingine.
Mume ambaye hasali na kila akipewa nasaha juu ya sala hataki kusali, nifanyeje? Katika suratu Maryam aya za mwisho, au katika suratu Taha aya za mwisho, Qur'ani inasema wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, waamrishe familia yako kusimamisha sala na we mwenyewe endelea nayo. Na katika suratu Maryam Nabii Ismail amesifiwa, wadhkur fil kitabi Ismaila innahu kana rasulan nabiyya innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. Masala ya mtu asiyesali kukaa naye ni masala mazito sana, kwa sababu Mtume anasema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, ahadi iliyopo baina yetu na baina yao ni sala, au tofauti iliyopo baina yetu na baina yao ni sala. Faman tarakaha faqad kafar, yoyote mwenye kuiacha sala hakika amekufuru. Sasa kabla ya kutumia ya kuchukua hatua yoyote, kwanza nasaha zimfikie, na isitoshe nasaha zako wewe kama wewe ni kuwatumia watu wasomi wampe nasaha. Baada ya nasaha hizo kumfikia kupitia kwa wasomi hao, hapo sasa kama mtu yule ni sugu, hataki kusali, anafanya istihzai na sala na anakwambia swali peke yako, tena ukiingia peponi tia komeo kabisa, usinifungulie. Hakika hakuna kheri ya kuishi na mwanaume kama huyo kabisa. Wallahu a'lam.
Tunaruhusu swali moja tu sasa hili, kutokana na historia tuliyoipata kwamba Sheikh ameshazunguka sana. Katika maswali tulionayo tumechagua hili, linasema: je, nyumba ninayoishi mimi kama mama, riziki inayokuja si halali na ninajua kuwa si halali, nifanyeje? Hili ndio swali la mwisho.
Ikiwa una njia nyingine ya kupata riziki, basi haraka kabisa ondoka katika nyumba hiyo, au usithubutu kula riziki hiyo. Ama ikiwa una ujanja hata kidogo, huna njia ya kupata, huyo anayekulisha haramu ile ndiyo pekee unapata riziki kupitia kwake, na ukisema uondoke usile kwake, unaweza ukapata tabu, shida kiasi ambacho ukajiletea matatizo. Wala tulqu biaidikum ila tahluka. Uislamu na sheria utakuruhusu kubaki na yule kwa muda, wakati unatafuta namna na suluhisho, na huku unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya faraja, kwa sababu Uislamu katika Katika kaida ya usulul fiqhi kuna kitu kinaitwa akhafu dararaini. Inaangaliwa kati ya madhara mawili, dhara gani kubwa kuliko lingine. Waswahili wao wanasema afadhali nusu ya shari kuliko shari nzima. Ikiwa kukaa na yule bwana anayekulisha haramu ndio shari nzima, nusu shari ni kutoka kwake, hata ukipata tabu basi bora utoke. Ikiwa kutoka kwako wewe ndio itakuwa ndio shari kamili, kukaa na yule bwana ilikuwa ni nusu shari, basi bora ubaki kwake. Wallahu a'lam. Naomba mimi nimpe upendeleo imam kwa ruhusa yako. Huyu bwana muda mrefu sana namuona ananyanyua sana mkono. Tukisema tusikize maswala kina mama, mashallah, naona zinatoka tu mvua za nani? Mvua ya makaratasi kutoka mbinguni. Maana mwanzo nilitaka kushtuka, lakini mwisho nikahisi msikiti wa gorofa huko kumbe uwe inawezekana kuna watu juu huko. Kwa hiyo naomba ndugu yangu aulize mtu wa mwisho tuweze kufunga muhadhara inshallah.
Allah jalla jalaluhu anasema kwamba kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi mmekuwa umma bora mmetolewa kwa ajili ya watu. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrisha mema na mnakataza maovu. Wa tu'minuna billah, na mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa swali langu kwamba inaonyesha katika aya hii kwamba kila mmoja ana dhima ya kufanya dawa. Sasa swali langu ni kwamba je, ni kiwango gani cha chini kabisa cha mtu ambacho anaweza kufanyia dawa? Yaani ni kiwango cha chini kiasi gani ambacho ni cha kuanzia, ni msingi ambao mtu anaweza kuanzia kufanyia dawa? Swali langu.
Wallahi swali zuri, inawezekana Mwenyezi Mungu atalipenda ameshalipanga tulisikilize na wafanye mambo ya kheri, si ndio? Sasa kwa mujibu wa aya hiyo, ina maana tunatakiwa sisi kuwa madai wote. Ili uwe dai, uwe na kiwango gani cha ilmu? Katika kitabu cha Al-Allama Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, kitabu kinachoitwa Ad-Da'wa ila Allah. Kitabu hichi kimetungwa na wawili, Ibn Uthaymin na Ibn Baz rahimahumullah. Wakati anazungumzia sharti za da'wa alisema hivi: sio lazima dai yule awe faqihi bingwa, isipokuwa kinacholengwa an yakuna aliman bima yuballighuhu, awe mjuzi juu ya kile anachokifikisha. Ina maana leo wewe kama unataka kufikisha ujumbe msikiti wa Riadha kuhusu ubaya wa shirki, ukasoma kweli tauhidi na vipengere, ukapata aya zinazohimiza umuhimu wa tauhidi, aya na hadithi zinazoonyesha ubaya wa shirki, ukasimama, hakuna mbaya. Kwa sababu tukisema sote tufikie kama walivyofikia Imam Shafi'i.